Mulika mimi ninapoangalia kamera inapokuwa inaenda ndo nawe unaipeleka. Sawa.
Nachoweza kusema kwa kweli, hii ni taarifa mbaya au ni tukio baya ambalo limetokea katika mkoa wetu wa Songwe. Nimepata taarifa kwenye saa 4 kwamba kuna ajali ambayo imetokea hapa
Senjere.
Ichenjele Ichenjele 1.
Senjere, Senjere.
Nimepata taarifa hizo kwamba kuna lori ambalo limegonga na kulalia Costa iliyokuwa inatoka Mbeya. Nimefika eneo la tukio, nimekuta kwa kweli tukio hili ni baya na la kutisha. Mpaka sasa vijana wetu wa polisi wameweza kufanikiwa kutoa maiti kama 17 ambazo zingine zimekatika vibaya vibaya, na bado operation ya kuendelea kutoa miili mingine kama ipo au kusafisha njia sasa ili magari mengine yaweze kupita inaendelea. Kwa kweli ninachoweza kusema kwa sasa hivi ni kwamba hii ajali ni mbaya sana kwa mkoa wetu. Lakini niwapongeze vijana wa polisi na wananchi ambao saizi usiku wameacha usingizi, wamefika eneo la tukio ili kuweza kuokoa maisha au kurudisha hali sawasawa kwa baadhi ya waliopata ajali, lakini pia hata kutoa magari barabarani ili ya wasafiri wengine waweze kuendelea. Kwa kweli kwa sasa hivi hilo ndio ninaloweza kusema. Sisi kama mkoa taarifa hizi tunazipokea kwa masikitiko makubwa, na tunafanya kila aina ya juhudi sasa ya kuhakikisha waliofariki wanapata huduma zile wanazostahili, na waliojeruhiwa tumewafikisha hospitalini, wako watatu mpaka sasa, na tunaendelea pia na kusafisha hii njia ili wengine wasafiri wengine waende waweze kuendelea na safari zao. Kwa sasa hivi hayo ndio naweza kuzungumza.
Na samahani mheshimiwa, labda ajali ilitokea muda gani, tutakujua zaidi.
Na ni
Watu wangependa kujua muda ulitokea muda gani, maana zimeweza kusambaa kuanzia saa 4:30, saa 5. Sasa
kwa kweli hata mimi mpaka sasa hivi na taarifa nazo, kulingana na taarifa nilizozipata, inaonekana ajali hii imetokea kwenye saa 4 hivi au saa 3:30 kwenda saa 4. Ndio mida ambayo ajali hii imetokea.
Okay, moja ya chanzo kinachosadikika kuwa ni chanzo cha ajali ni mwendo kasi wa dereva. Labda una nini cha kuambia madereva katika barabara hii, maana kumekuwa na ajali zikitokea mara kwa mara?
Nadhani hili wataalamu watalithibitisha. Kinachoonekana ni mwendo wa kasi, inawezekana ikawa ni moja ya sababu, lakini pia technical failures za kwenye gari, hasa lori ambalo lilikuwa liko nyuma na lililosababisha hasa hii ajali, liligonga lori la mbele yake, alafu kisha likakutana na Costa ambayo ilikuwa inatoka Mbeya inapanda juu. Kwa hiyo nadhani kulikuwa kuna uwezekano kuwa na technical fault katika hili lori, ndio ikasababisha hii ajali. Kwa kweli ninawaomba wamiliki wa vyombo, madereva wawe makini kufuata sheria za barabarani na wasiendeshe vyombo ambavyo haviruhusiwi kukaa barabarani. Kama haviko timamu, basi wasiingize vyombo ambavyo sio timamu kutumia barabara zetu, kwa sababu vinasababisha ajali nyingi sana.
Naitwa Bwana Hassan Rajabu, ni dereva wa IT ambayo anajitegemea. Huyu bwana ni rafiki yangu, tuko Dar es Salaam wote. Amenibeba pale Mpemba kwa nia nzuri, ananiachia Mbeya, lakini nilikuwa nataka kuunganisha kwenda Dar es Salaam kwa sababu naenda kupeleka document za gari, kwa sababu na mimi mwenyewe nachukua gari. Bahati nzuri kwa kweli huyu bwana tumekuja naye vizuri tu. Nafikiri nimeshuka pale hapa juu kwa Senjere, nilikuwa naongea na madereva na maaskari kwa nia nzuri tu, kwa maana tulikuwa tunafahamiana. Akawa ameshuka, Breki ikawa imemwanza kuferi. Kuferi imekuja kuferi, waliokuwa wamefuatana naye nyuma hawakuweza kujua ni nini, lakini breki iliferi na ndio hatima yake imekutwa hii. Marehemu ni mtu ambaye ni rafiki yangu sana na ni dereva mwenzangu, nafikiri hata msiba wake ameona ule pale. Kwa kweli ni Mungu tu kamchukua, lakini na mimi mwenyewe ningekuwa njia moja. Mungu kanusuru.
Au wewe kipi zaidi ambayo kilikufanya mpaka ukashuka kwenye hii gari ambayo ilipata?
Nilikuwa naongea tu na maskari kwa nia nzuri, kwa sababu ni marafiki zangu na nia nzuri. Tulikuwa tunafahamiana na kina Devi kwa sababu siku nyingi hatujaonana, hapa kuna jingine lolote baya. Sasa baada ya mimi kushuka, kumbe ananisubiri, naona akabidi atangulie, hakuna kingine kibaya. Ni hicho tu kimemsibu.
Kwa hiyo gari ilikuwa imetangulia.
Imetangulia, mimi nakuja nyuma na kuna kilichomsibu ni breki imeferi. Waandishi wa habari naambieni kwa hali halisi ni breki tumeferi, hakuna kitu kingine. Na watu waliokuwa wamefuatana nao wanasema breki naona imemzidia, imemchanganya na hakujielewa afanyeje.
Mimi naitwa Said Ibrahimu, natokea Dar es Salaam Vingunguti. Ni taniboi wa gari hilo kama unavyoliona. Tulikuwa tunatoka Sumbawanga tunashuka mlima huu. Bahati mbaya au bahati nzuri, kuna gari lilikuwa linatokea huku ya abiria Costa, na kuna gari lori lilikuwa linatokea juu huku, na sisi tulikuwa kwa mbele tunashuka. Bahati nzuri zikaja zikatugonga. Sasa sikuweza kuelewa kwa nini, nilishtukia tu vumbi lingi, sikuweza kujua. Baada ya hapo nikashtukia tu kishindo kikubwa na vumbi lingi. Sio na mimi nimejigonga hapa, nimeumia kidogo, sema sio sana kama ndugu zetu hao waliopoteza maisha, tuombee walale salama, tuombee kwa wendapo.
Dereva wa lori.
Dereva yupo kule mbele kule nahisi.
Wewe ulivyoona chanzo cha ajali ni nini zaidi?
Chanzo cha ajali ilikuwa mwenye Costa alikuwa anatokea huku, yupo kwenye upande wake, na kuna lori ilikuwa inatokea huku inakimbia askari. Baada ya kukimbia askari na alikuwa mwendo kidogo, breki zikafeli, wakaingiana wakatuingia na sisi nyuma, ndo kama hivyo kilichotokea.
Shada za dharura, sijui shada.
Pesi unakuona na mtu unavyompiga.
Kwa sababu ile pale hiyo tela imekalia, haiwezi. Umesikia mau? Hiyo ingeivuta huku hapo inyanyua itupie kule. Lakini kwa kuisukuma hapo hawezi kusukuma ile tela. Ile tela imekuja sana.
Angalia mimi nilipeka
Angetoa hicho kifaa kwanza cha juu. Angetoa hicho kwanza kifaa, tuangalie hapo chini kwanza.
Umeshatumia picha? Zimeenda.
Tutatoa na watu jamani hapo.
Hiyo ishakuwa nyepesi aende